Lakini ukiona jambo linaendelea unafurahi, unatiwa moyo kwamba kumbe tulianza jambo zuri na wenzetu wameliona kwamba ni zuri. Kwa hiyo nawashukuru sana kwamba mmeendeleza huo ushirikiano wetu ambao tuliuanzisha dayosisi zetu hizi mbili, Mbeere na Morogoro. Labda nichukue nafasi hii niseme kwa ufupi kwamba unajua tukisema maana ndoa haiwezi kuwa ndoa bila uchumba. Lazima unaanza uchumba kwanza, alafu ndio ndoa inafuata. Sasa niseme kwamba uchumba ulianza, lakini uchumba ulianzia Nigeria. Tulikwenda huko Nigeria kwa mikutano ya maaskofu wa kanisa Anglikana katika Afrika. Kulikuwa na mkutano uliofanyika mwezi wa 10 mwaka 2004. Na katika mkutano ule ndio tulikutana kwa mara ya kwanza na Baba Askofu Gideon Ireri. Basi katika kukutana na kuzungumza pamoja, tulifika mahali tukaona kumbe kuna muhimu. Unajua tumezoea kuwa na marafiki wa nchi za huko mbali. Tukasema kuna umuhimu na sisi wenyewe hapa Afrika kuwa na urafiki katika madayosisi majirani, itakuwa hata rahisi kutembeleana. Kwa hiyo tukazungumza, hatimaye basi katika uchumba huo tukakubaliana kwamba bwana, tukubaliane kwamba tumechumbiana. Kwa hiyo basi nafikiri kama ni pete ya uchumba tulifikana kule. Basi baada ya pale, baada ya mkutano ule, naona mwenzangu alichukua hatua haraka sana, Askofu Ireri, maana mwaka uliofuata tu 2005, mwezi wa 3 akaja na timu yake kutembelea, na alikuja na wenzake wengine. Kwa jumla yao ilikuwa ni watu 11. Sasa majina yao ninayo, lakini siwezi kutaja hapa maana tutachelewa muda. Lakini majina tuliweka, majina tumeyatunza ya wale waliokuja katika safari ile.
Si 11 tu baba, wetaje, yataje tu, si 11 tu, taja tu.
11. 11 waliokuja ni Baba Askofu Gideon Ireri, Reverend Susan Murimi, alafu huyu alitoka Kirinyaga Diocese, alafu DSS Esther Murithi yupo. Haya, huyu Esther Murithi kutoka Dayosisi ya Mbeere, alafu Venerable Peterson Ngumo kutoka Mount Kenya West Diocese, Reverend David Mwaura kutoka Nthika Diocese, Mrs. Ann Mfike kutoka Nthika Diocese, Venerable Wilson Burugu, Mount Kenya Central Diocese, Reverend Alice Chege kutoka Mount Kenya Central Diocese, Mrs. Faith Mwangi kutoka Kirinyaga Diocese, Mr. Edward Kangethe Mount Kenya South Diocese, Mount Kenya South Diocese. Halafu Mr. Justice Miano, Mbeere Diocese. Halafu na basi driver alikuwa Mr. Mungo. Kwa hiyo hawa ndio walikuja katika safari yao kutoka huko Mbeere. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi walitembea hapa tukashirikiana nao, na tarehe 6 tulikuwa na ibada tarehe 6 mwezi wa Machi 2005, na katika ibada ile mhubiri wetu alikuwa ni Baba Askofu Ireri, na alisoma neno kutoka katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Mkazo ulikuwa ni ushirikiano, ushirika katika kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ibada ilikuwa ndio ibada ambayo ndoa ilifungwa.
Tarehe 6. Tarehe 6 basi ndoa ikafungwa, na kwa hiyo ushirikiano wetu ulianza rasmi siku hiyo. Na basi baada ya hapo Askofu Ireli akatukaribisha kwamba na sisi twende Mbeere. Tukakubaliana kwamba tungekwenda mwaka unaofuata 2006, lakini haikuwezekana. Siwezi kukumbuka kwa sababu gani, lakini tulifaulu kutembelea kule 2007. 2007 mwezi wa 5 tulikwenda huko, lakini sisi tulikwenda wachache sana, tulikwenda watu watano tu. Tulikwenda watano, ilikuwa mimi na mke wangu hapa, alafu pia tulikwenda na Mama Josephine Semenda, katibu wa UMAKI, lakini pia tulikuwa na mwinjilisti Emmanuel Muhina, alafu pia tulikuwa na wakati huo alikuwa canon, lakini sasa ni askofu wa Shinyanga, Askofu Kinyong'ole. Kwa hiyo tulikuwa watano jumla, tulikwenda kuwatembelea ndugu zetu huko kule Mbeere, na kituo chetu tulifikia, walitutunza kwenye kituo wanaita kituo kile Mayoi. Tulitunzwa hapo kwenye kituo kile. Tulikuwa tunatoka tunatembelea sehemu mbalimbali, lakini tunarudi pale. Kwa hiyo ilikuwa nafasi nzuri sana kutembeleana, na niseme kwamba alama moja ya ushirikiano wetu, jambo moja ambalo tulifanya ni kwamba ilikuwa kwamba tubadilishane, tuwe na wanafunzi, tutume wanafunzi kule na wenyewe watume wanafunzi huku. Sisi tulipata nafasi ya kumtuma Canon Madihi kwenda kusoma kule.
Asimame, yupo?
Nafikiri yupo. Haya, yupo mahali fulani. Sasa basi tukamtuma yeye na Dayosisi ya Mbeere wakasema sisi tutatoa gharama zote za masomo yake mwanzo mpaka mwisho, na kweli walifanya hivyo mpaka inafika wakati huo alikuwa kijana mwepesi mwepesi, siku hizi pande la jitu.
Kwa kijana.
Siku hizi ukutana na Canon Madihi akikutisha utakimbia sana. Neema ya Mungu imekuwa kubwa sana. Basi kwa kweli tunashukuru kwamba ushirikiano wetu umezaa matunda sana, matunda mazuri kabisa katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao pia walileta wanafunzi, sasa siwezi kukumbuka sasa hivi, lakini
Ndwiga.
Ndwiga ndio alikuja kusoma hapa kwetu pia.
Ndwiga. Ndwiga.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa kweli tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na Dayosisi ya Mbeere, na matunda yanaonekana, matunda yanaonekana mazuri sana. Na Baba Askofu, mimi nilikuwa niseme machache, sio mengi, lakini niseme kwamba basi tulipoanza ushirikiano huu, Bwana wetu Yesu Kristo alikubaliana na ushirikiano wetu. Na neno la Mungu katika Waebrania ile 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema yule tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Na sisi tumeendelea kumtazama yeye ambaye alituwezesha kuanzisha ushirikiano huu, tukiamini kwamba yeye mwenyewe ataendelea kutimiza makusudi yake katika ushirikiano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nafikiri baada ya kusema hayo machache, Baba Askofu, nadhani nimesema nitasema machache. Sisi wazee mambo yetu sio mengi. Kwa hiyo Bwana awabariki sana, lakini kwa kweli mioyo yetu imefurahi sana kuwaona wageni wetu. Sijui tuseme nini, lakini yani mmefanya vizuri sana kuwaza kututembelea. Karibuni tena na tena, hapa ni kwenu kabisa. Tuendelee kuombeana watu wa Mungu katika kazi ya Mungu na katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi niseme kwamba tu kibinadamu basi kuna hali ya kusononeka kwa sababu mwenzangu ambaye tulianzisha ndoa hii hayupo, lakini basi waliobaki wapo, baba askofu yupo na mama, tunaendelea kuendeleza ule ushirikiano na mwenzetu ametangulia. Safari hiyo ni yetu wote, na basi tunafarijika tukijua kwamba tutakutana huko mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Bwana awabariki sana. Amina.
Baba Askofu, asante sana. Kweli historia hii tungeipenda kuisikia na tumeisikia, kwa sababu hatukujua mambo mengi, lakini kitu kile ambacho mlikianzisha kilitoka kwa Mungu, na kwa sababu kilitoka kwa Mungu, basi kilikuwa na uendelevu mkubwa, na leo hii tunakutana na kushirikiana sana. Mungu awabariki Baba Askofu na Baba Askofu.